Amesema muongezee muda wa kulipwa, si ndio?
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nawaomba sasa hivi si mwezi wa 10, tulipe mpaka mwezi wa 12, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Ikifika wa 12 tena tutakuja tukae hapa.
Amina.
Mnaonaje? Si ni sawa? Yule ambaye unapata endelea kulipa, sawa?
Sawa.
Ukipata unalipa, kwa sababu sio ulikuwa umesema mnaenda mpaka Disemba.
Ndiyo.
Kwa hiyo Disemba tena tutakuja tutakaa, hamna atakayewasumbua. Si mimi ndio mkuu wenu wa wilaya na serikali ipo.
Ndiyo. Ndiyo.
Endeleeni kulipa mpaka mwezi wa 12.
Ndiyo.
Wa 12 pale tunapokaribia tena tutaitana, tutakaa hapa, sawa? Kuna ubaya huo?
Sawa. Amina.
Piga makofi mengi sana kwa mama. Mama oye! Mstaafu safi. Mimi nimesikia Nurudini, sijui mzee Sekwa, Mwarami, magari mnasainisha watu mnapiga 50,000 50,000.
Hapana mheshimiwa, nafikiri wananchi wengi wanajua nilikuwa sipo. Nani anasema jamani nilikuwa? Hebu watu wanisaidie hapa. Nilikuwa sipo kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8, nilikuwa niko Tanga. Ulikuja juzi mheshimiwa. Sihusiki wala sijakaa kikao chochote mheshimiwa DC. Kwa hiyo mheshimiwa, wasigombanisha na serikali yangu tukufu.
Umekaa Roka hapo miezi mingapi?
Miezi 7 mheshimiwa DC.
Wewe ukakaa Keko miezi, na Nurudini aliniambia DC nimeokoka, si ndio?
Ndio mheshimiwa DC.
Na mimi nikawaambia watu wangu wa halmashauri mumwache kwanza akae apumzike. Sasa nikasikia tena huku unapiga hela tena Nurudini.
Mheshimiwa, mgombanisha na mheshimiwa, nimerudi juzi. Hata mheshimiwa Chamshama anajua nimerudi juzi, nilikuwa sipo. Kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 nimerudi juzi. Kwa hiyo kama wamekaa vikao mheshimiwa, sio katika majina. Sihusiki wala sija.
Wewe hujasikia watu wanasainisha huku?
Mheshimiwa, nimesikia kwamba watu wanasainiwa wakati narudi, lakini sijahudhuria kikao chochote wala si chochote mheshimiwa.
Sasa mimi nakupa kazi, baadaye nipigie tusaidiane jambo.
Ndio mheshimiwa kwa sababu. Sawa mheshimiwa DC.
Baadaye unipigie, sawa?
Mheshimiwa DC, niko tayari kusaidia serikali yangu tukufu.
Leo hii tena wametuangalia, nimeandikwa huko kwenye mambo. Nina watoto yatima kibao pale, nalima asubuhi mpaka jioni. Leo hii wananiandika kwenye mambo ambayo sijawahi hata kushika kalamu wala kibarua chenye naenda usiku narudi usiku. Kwa nini wamefanya hivyo? Kwa nini wanatuhukumu sisi ambao hatupo hata kwenye mambo yao?
Pole mama, pole. Na ndio maana tumekuja. Sasa cha kufanya nani, wewe pumzika, wewe usio na hofu. Ndio maana tumekuja hapa. Andika barua ya kukanusha, sawa? Unampa mtendaji, njoo hapa. Mnamuona huyu hapa mtendaji wetu? Tumeelewana? Mpeni barua ya kukanusha, hujaandika hiyo, wasikuingize kwenye kesi ambazo zitaleta shida.
Yaani sisi tulikuwa tunaomba chonde chonde, wale waliofanya hilo jukumu naomba wawajibishwe kwa nini jukumu.
Watakamatwa kuanzia leo wote.
Anasema kwamba wanaandika mtu, unamwandika mtu alafu unaweka na saini yake na yeye hajui hata kinachoendelea. Mimi maskini wa Mungu sijui, ndio maana natetemeka, najua na wewe upo huko.
Pole pole mama.
Sijawahi hata nani mambo hayo mimi, na nilikuwa sijapimiwa. Ningeendaje kumshtaki mtu wakati sijapimiwa na sijui hata eneo langu linapitia wapi?
Sawa sawa.
Naendaje? Na naanzaje kushtaki serikali?
Pole mama. Watu hapa, unajua hapa kuna watu watatu wamezoea kula hela zenu, wamekula wamekula, ndo wanataka waendelee kula.
Ndio wanatuumiza sasa, wanatuumiza.
Na nyie huku muwe na umoja.